Bwana, nataka niseme na waajiriwa, haijalishi umeajiriwa kwenye kitengo gani, yani chochote kile ambacho wewe unafanya kazi. Lakini tunaona kuna watu sasa hivi maisha yamekuwa ya mchaka mchaka sana, kwamba jinsi gani unaweza kupambania ndoto yako na kujikwamua kiuchumi. Na video hii inaweza ikawafaa watu kwenye makundi ya aina mbalimbali. Video hii itawafaa waajiriwa, video hii itawafaa wanafunzi, na video hii itawafaa wale wote wanajitafuta katika maisha. Ikumbuke kuna fursa nyingi za kipesa, za kiuchumi, lakini ziko nyuma ya boksi na mpaka uwe mtundu mtundu unaweza kuzitambua fursa hizi. Jambo la kwanza unapaswa kujiuliza, kwa nini wewe mpaka sasa hujui kipaji chako? Au unatumiaje taaluma yako ambao umekaa darasani miaka 4, miaka 3, miaka 6, lakini mwisho wa siku bado kipato chako ni cha hali ya kawaida? Lakini kama wewe ni mwanafunzi na uko shuleni na bado hujajitambua unakoelekea ni wapi, nachoweza kukukumbusha wewe mwanafunzi kwamba tambua, kusoma si kuajiriwa, na kusoma ni kuondoa usichokijua na kuingiza unachokijua. Ni kwamba katika maisha kuna vitu vingi ambavyo huwezi kufundishwa darasani na kuna vingine huwezi kuvipata hata kidogo mtaani, lazima uvipate darasani. Kwa hiyo maisha ni kama bahati nasibu, popote utakapokwenda kuna fursa ndani yake ya kuweza kujipatia kipato. Nianze kwa ndugu zangu waajiriwa. Pengine wewe ni mwalimu hapo, daktari, nurse, engineer, fundi ujenzi, fundi wash, fundi furniture na professional nyingine, labda ni afisa kilimo au mifugo. Lakini kumbe unaweza kutumia mtandao huu wa YouTube na ukaweza kujipatia pesa nyingi sana kuliko hata ajira ambayo wengi tumekuwa tukiitafuta usiku na mchana. Kivipi YouTube inaweza kukusaidia? Labda inawezekana ukawa ufahamu hiki kitu. Pengine wewe ni daktari, au pengine wewe ni muuguzi, au wewe ni mwalimu, au wewe kulingana na hiyo professional yako, kwamba ushawahi kujiuliza kuna watu wangapi nyuma yako hawafahamu iko ambacho wewe unakijua? Ushawahi kujiuliza wewe mwalimu, masomo yako unayofundisha kuna wanafunzi wangapi huko nyuma na mbele watakuja kujifunza kupitia iko unachokifundisha sasa? Kumbe wewe ndugu yangu mwalimu, unaweza kutumia mtandao huu wa YouTube ukatengeneza contact zako za kufundisha na ukapata viewers wengi, ukapata subscribers wengi na wanafunzi wengi ambao wataweza kukusaidia kabisa kuachieve goals yako ya kuweza kufanikiwa kwa kupitia mtandao huu wa YouTube. Labda wewe nikuulize, kama wewe ni mwalimu wa biology au geography, jiulize kuna watu wangapi kwenye mtandao huu wanaohitaji kujifunza zaidi hilo somo ambalo wewe unalifahamu. Ni kweli inakushinda kutengeneza video ya dakika 10 ya kufundisha what is biology, what is physics, ukatuelekeza na watu wengi wakatumia mtandao huu kama ni sehemu ya kujifunza kile ambacho hakijui? Sidhani kama hiyo inakushinda, ila tu ukuwa na hii taarifa kwamba mtandao huu wa YouTube unaweza kuutumia na ukajipatia pesa nyingi sana. Hebu fikiria una topic ngapi ambazo unahitaji kufundisha wanafunzi wa huo wa mkondo wako ambao unafundisha. Kumbe basi video hiyo ya dakika 10 unaweza kuitumia kwa kufundisha dakika 10, 20, 30 ama lisaa zima. Lakini kumbe ukatumia mtandao huo kuweza kusaidia wanafunzi wengi ambao hata wewe mwingine au wewe mwenyewe huwezi kuwafahamu. Na utapata viewers wengi na utapata watching hours nyingi kupitia hao wanafunzi. Ndugu yangu, wewe ni mwanamkulima au afisa kilimo. Unafahamu kuna watu wangapi wamekosa maarifa au taarifa juu ya kilimo bora? Unafahamu ni watu wangapi hawajui namna ya kuweza kupanda? Kwa nini usitumie maarifa yako hayo uliyokuwa nayo ukafundisha watu hawa namna ya kupanda, namna ya kulima, mbegu bora, ardhi inatakiwa iwe na sifa gani? Sisi ambao tunahitaji kulima tutajifunza kupitia wewe, na wewe ukaweza kuja kuingiza pesa nyingi baada ya mwaka mmoja ama miaka miwili ya kupambania ndoto yako ya kufundisha kwenye mtandao huu wa YouTube. Ndugu yangu daktari, Ndugu yangu muuguzi, una maarifa mengi sana. Hebu jiulize ni watu wangapi ambao hawafahamu kuhusu afya zao. Ndugu yangu muuguzi, jiulize kuna wanawake wangapi hawafahamu hata dalili za mimba. Jiulize hawafahamu hawa wamama wajawazito ni vikao gani wanapaswa kukaa wakati wa kujifungua, ni siku zipi ambazo wanapaswa kujifungua kulingana na kukosa mzunguko wao wa mwisho. Je, taarifa hiyo uliyokuwa nayo huoni kama inahitajika kutambulika na wanawake wengi pamoja na wanaume wengi kupitia mtandao huu wa YouTube? Kwa kufanya hivyo utaweza kujipatia viewers wengi, subscribers wengi, na hapa utaweza qualify kuweza kuingia kwenye malipo, huku ukiwa na ajira yako, lakini pia ukawa unapata pesa fulani kutoka kwenye mtandao huu wa YouTube. Mimi sidhani kama ni wewe pia unaona kwamba maisha yamekuwa ni magumu, maisha hayafai, ikiwa wewe ni mtaalamu fika wa kutengeneza keki hapo nyumbani. Kwa nini usitumie mtandao huu wa YouTube kutufundisha sisi namna bora ya kutengeneza keki? Pengine ndani ya mtandao huu utapata wateja wengi watakaohitaji kutumia bidhaa zako za keki kupitia mtandao huu. Wapo watu wataalamu humu wa kuchezea mpira. Kwa nini usifundishe watu namna ya kuvaa viatu, namna ya kuepuka majeraha unapokuwa uwanjani? Je, tunafahamu fika kwamba kuna wanafunzi humu. Hawa wanafunzi wengi wanahitaji taarifa, wanahitaji maarifa kupitia wewe ndugu yangu. Hebu tumia ukurasa huu wa YouTube leo. Hebu tumia nafasi hii leo kufikiria hiki ambacho mimi ninakwambia. Jaribu kukaa na kujiuliza mara mbili, pengine haujipe swali hili. Je, pengine ungekuwa hujaajiriwa leo, wewe ungekuwa ni nani? Pengine ungekuwa hujaingia kwenye ajira, wewe ungekuwa ni nani? Basi jaribu kujipa nafasi kwamba hemu ishi maisha kama hujaajiriwa ili kuweza kuona fursa ambazo zimejificha nyuma ya pazia. Wewe ni fundi mafriji. Taaluma yako hiyo, fundisha watu namna ya kutengeneza mafriji. Weka umo. Watu watajifunza kupitia wewe na utapata wateja wengi kupitia ukurasa huu wa YouTube. Mimi naitwa Steven. Nimeamua tu leo niseme na wewe jambo hili ili angalau na wewe uweze kufunguka kidogo kile ambacho mimi nakijua. Usiishi kizembe, usiishi kinyonge. Maisha ni haya haya. Ni taarifa tu ambayo watu wengi wamefichwa na sio wadadisi kuweza kutambua zaidi nini wanachopaswa kujua. Lakini baada ya kujua hiki ninachokuambia, trust me, utanishukuru sana baada ya miaka miwili ya kuanza kulipwa na YouTube. Usisahau kusubscribe kwenye channel yako, comment na share. Nina mengi ya kukuambia ndugu yangu. Asante sana na Mungu akubariki sana.